Nafsi yake akiwa mtoto anatingishika tingishika, kwa maana roho inatoka, tataharak wa tattarib, akiwa anatingishika ile roho inatoka. Fafadat aina sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam macho yake yakawa yanatoka na machozi, akawa analia alayhi salatu wasalam. Faqala Sa'd ya Rasulullah ma hadha, akasema Saad kumwambia Mtume, hii ni nini ya Rasulullah? Yani akawa Saad anamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, yani unalia kwa kushindwa na msiba, umeshindwa subira, unalia kilio cha kushindwa subira kwa sababu ya msiba ambao umepatikana au umekupata kwa huyu mjukuu wako aliyefariki. Faqala hadhihi rahma, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hii ni rahma ya Saad, hii ni rahma, yani hadhihi rahma, yani bukau rahma, hiki ni kilio cha rahma, ni kilio cha rehema, cha huruma. Hiki ni kilio cha huruma, sio kilio, sio kwamba ninalia kwa sababu kwamba labda nimeshinda kustahamili au kwamba labda nimeshindwa kustahimili masala ya msiba. Hapana, nimelia kwa sababu ya rahma na kumhurumia huyu mtoto. Hii ni rahma jaalaha Allahu ta'ala fi qulubi ibadihi, ni rehma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia na kuiweka katika nyoyo za waja wake. Hii ni rehma ambayo Allah tabaraka wa ta'ala ameiweka katika nyoyo za waja wake. Na mtu ambapo anapokuwa na rahma akamuona Muislamu mwenzake au binadamu mwenzake amepatwa na shida, akawa na rahma katika moyo wake, sawa sawa alie au asilie, kwa sababu watu wanatofautiana. Kuna mwingine ambaye akilia anatoa machozi na kuna mwingine akilia hatoi machozi, analia katika nafsi yake. Kwa hiyo mtu akiwa anayaona mambo ambayo yanawapata watu anakuwa na rahma. Hii ni dalili ya khairi. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia rahma katika nyoyo za waja wake. Na katika riwaya, wa fi riwayatin fi qulubi man sha'a min ibadihi, Allah amejalia rahma, amejalia huruma katika nyoyo za wale aliyowataka kwamba wawe na rahma, wawe na huruma katika waja wake. Kwa hiyo ukiona una huruma, jua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekutakia khairi. Wa innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhama, kwani si vingine Allah subhanahu wa ta'ala anawarehemu na kuwahurumia wale waja wake ambao wanawarehemu wengine, wanawahurumia wengine. Allah subhanahu wa ta'ala anawarehemu wale ambao wanawarehemu wenzao. Ikiwa mtu ana rehema, anamhurumia mwenzake, akiona kwamba anaumwa, anasikia ile huruma na kutaka yale matatizo yamuondokee na kutumia kila namna na yeye asaidie kidogo ili huyu aweze kupata nafuu. Mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala atamrehemu yaum al-qiyama au fi dunya wal akhirah. Wa fi al-hadith arrahimuna yarhamuhumur rahman, wale wenye kurehemu Allah subhanahu wa ta'ala arrahman yarhamuhum, atawarehemu yaum al-qiyama, atawarehemu Allah subhanahu wa ta'ala wale wenye kuwarehemu watu na kuonea huruma, atawarehemu siku ya kiyama. Irhamu man fil ardh yarhamukum man fi samaa, wahurumieni watu wa ardhini, atakuhurumieni yule ambaye yuko mbinguni. Na hii ni katika mlango wa kila yoyote yule ambaye anawahurumia watu. Wayudkhilu surura alaihim au fi anfusihim, na yule ambaye anaingiza furaha. Wa min dhalikum, angalia yule mtu ambaye anaondoa matatizo. Man nafasa ala mu'sirin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu alayhi kurbatan min kurabi yaumi alqiyama. Mtu mwenye kumuondolea matatizo mtu mwingine ambaye ni mu'sir, ambaye yuko katika shida na matatizo, akamuondolea matatizo ya hapa duniani, Allah subhanahu wa ta'ala atamuondolea matatizo ya siku ya kiyama. Huu ni ujira mkubwa.
Umemkuta mtu anaumwa ukamsaidia, umemkuta mtu ana tatizo fulani hana chakula ukamsaidia chakula, wama ila dhalika, yale matatizo uliyomsaidia Allah subhanahu wa ta'ala atakusaidia siku ya kiyama, atakuondolea matatizo siku ya kiyama. Na adilla kuhusiana na watu kusaidiana na kuhurumiana ni nyingi mno. Kuingiza surur, kuingiza furaha katika nafsi ya Muislamu, dalili zake ni nyingi mno na ujira wake ni mkubwa. Fa kullu muslimin la budda an yahrisa ila dhalik au la budda an yahrisa ala dhalik, kila Muislamu inabidi awe na pupa apupie juu ya hilo,